Kichwa changu cha somo kwa siku ya leo, ufalme wa Mungu ndiyo suluhisho kwa matatizo yote. Tunapoongelea kuhusiana na ufalme wa Mungu, unatakiwa uelewe dhana halisi ni nini hasa kinachoongelewa kuhusiana na ufalme wa Mungu. Kwa sababu kwanza, neno dhana ni nini? Dhana ni kuleta wazo sahihi kwa mhusika kuhusiana na ufahamu wa jambo fulani. Kwa hiyo yani mimi nikiwa na dhana tofauti na wewe ukawa na dhana tofauti na mimi nilionayo, au neno la Kiingereza wasema concept, hiyo itatupelekea kwenye kitu kinaitwa misconception. Misconception, tutashindwa kuelewana mimi na wewe. Yaani wewe ukiwa na dhana tofauti na hii ya kwangu mimi nilionayo kichwani, tutashindwa kuelewana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mfano, nikupe mfano dhana zinapokuwa zinatofautiana. Niliwahi wakati fulani kusikia katoto kakiwa kanaimba, ajali sio lazima ugongwe na gari. Hata dada kupata mimba pia nayo ni ajali. Lakini unagundua hii ni dhana iko tofauti kichwani mwa mtoto. Lakini wewe mtu mzima, dhana ulionayo kichwani unajua kabisa hii haikuwa ajali, ila ilikuwa ni process. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani ni process, ni kijana na mdada walikutana, process ikafanyika, mdada akawa mjamzito. Lakini mtoto dhana alionayo kichwani humu anasema ajali tu sio lazima upate ugongwe na gari, hata kupata mimba dada ni ajali pia. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana nayoiongelea kwamba ninapongea hapa kwamba suluhisho kwa matatizo yetu tulionayo ni ufalme wa Mungu. Maana yake unatakiwa uelewe, wote tuwe na dhana moja tunapoongelea kuhusiana na ufalme wa Mungu. Lakini ukiongea tofauti, ukiwa na dhana tofauti kichwani, hautaweza kunielewa. Na wakati mwingine unaweza ukaanza kunibishia na kuanza kunipinga. Lakini naomba wote tuwe na dhana moja kichwani. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja nafikiri wasomi watakuwa wanamfahamu, alikuwa anaitwa Albert Einstein, mtaalamu wa fizikia huyu na mahesabu. Aliwahi kusema hatuwezi kutatua matatizo kwa njia au mawazo yale yale yaliyotumika kuyatengeneza hayo matatizo. Kwa hiyo matatizo yetu hayawezi kutatuliwa na mfumo wa kidini wakati mfumo wa kidini ndio ulitumika kuyatengeneza hayo matatizo. Leo hii tunachukua wanasiasa ambao tumewasomesha wenyewe wamesoma kupitia mfumo tulioweka ulioko, alafu hao watu wakishafaulu kwenye hayo mambo wanakuja, tunataka hawa ndio watutatulie matatizo yetu. Kumbuka mfumo uliokuwepo ndio umetengeneza hayo matatizo. Lakini je, haya matatizo tunayaondoaje? Tunayaondoa haya matatizo kwa kuleta mfumo tofauti na ule ulioyatengeneza yale matatizo. Kwa hiyo namna ya kuondoa matatizo katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii zetu ni ufalme wa Mungu, sio dini. Kwa sababu dini kama dini yenyewe, dini inakufundisha tu kuhusiana na habari tu ya kwenda mbinguni. Na utanielewa vizuri, kwenda mbinguni sio kubaya, lakini kama wewe unataka kwenda, tunaweza kukupa tu tiketi haraka haraka. Unajua kutoka hapa kwenda mjini ni ngumu kuliko kutoka hapa kwenda mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni unakufa tu, basi uko mbinguni tayari, unafurahia pale mbinguni. Lakini maisha huku duniani, je, tunaishi maisha ya namna gani? Amen. Kwa tunapoongelea dini, dini ni kinyume cha ufalme. Yesu Kristo hakuleta dini duniani. Yesu Kristo alileta ufalme duniani. Kama angeleta dini, basi matatizo yangeendelea kuwepo tu. Ikiwa Yesu Kristo kama angeweza kuleta dini, matatizo yangeendelea kuwepo. Lakini Yesu Kristo hakuleta dini duniani. Na ndio maana hata cheo cha Yesu haitwi rais. Uwezo ukasema mimi naenda kwa rais Yesu, au naenda kwa waziri Yesu, au useme mimi naenda kwa meya Yesu. No, ni mfalme, anaitwa mfalme kwa sababu aliuleta ufalme duniani. Amen. Ninaomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa kuna habari mbili, kuna habari ya Yesu Kristo na habari ya Yohana Mbatizaji. Sasa hii Mathayo 3 sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili anaongelea kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hakusema tubuni kwa sababu wokovu umekuja kwenu. Hapa kuna vitu viwili nitavifafanusha, utanielewa vizuri zaidi. Kwa sababu tumekaa tunahubiri injili ya wokovu wakati injili tunayotakiwa kuhubiri ni injili ya ufalme. Yesu Kristo hakuhubiri injili ya wokovu. Nitakuonyesha tu, wala usiwe na wasiwasi. Huyu ni Yohana Mbatizaji, lakini anakuja master mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwenye kitabu hicho hicho cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Swala la wokovu Yesu Kristo hakuwahi kuliongelea public. Naomba tuelewane vizuri hapo. Swala la tubuni mwende mbinguni Yesu Kristo hakuwahi kuliongelea kwenye umati wa watu. Aliwahi kuliongelea mara hizi mbili tu. Mara ya kwanza aliongea akiwa na wanafunzi wake chemba. Na mara ya pili ni Nikodemo alipomfuata asubuhi na mapema, akasema nifanye nini ili niurithi uzima wa huu ufalme unaokuwa nimekusikia ukiuongelea. Yesu akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kufanyaje? Hawezi kurithi huo ufalme. Ni hizo mara mbili tu. Lakini mara zote Yesu alipokuwa kwenye congregation ya watu alikuwa anawaambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio maana unaona mifano mingi akawa anaongelea ufalme wa Mungu umefanana na ufalme wa Mungu ni kama mtu, ufalme wa Mungu uko hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kuleta ufalme, hakuja kuleta dini duniani. Sasa leo tumepata dini duniani, matatizo ndipo yalipoanzia. Mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya dini. By the way, kitu kinachoongoza kuua watu duniani, dini pia na yenyewe imo. Yaani mtu anakuambia mimi nimeishika dini kweli kweli. Ndio maana anakuambia dini sio dhehebu. Dini ni ile dhana mtu alionayo kichwani, ana dhana ya namna gani. Amen. Kwa Yesu Kristo tuelewe alileta nini? Alileta ufalme. Na nitaomba nikupitishe kidogo kwenye historia fulani ya Biblia, alafu nikueleweshe vizuri kwa nini Yesu Kristo aliuleta ufalme duniani. Wote tunakumbuka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 2, ukianza pale kusoma utakutana na mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza aliota ndoto, na alipoota ndoto alikuwa ni mjanja, hakuwa kama Farao kuwaambia wale watu. No, aliota ndoto akasema nimeota ndoto, akawaita waganga, wachawi, Wakaldayo, wanajimu pamoja na manabii pia, kwa sababu nabii Daniel pia alikuwa yuko pale. Lakini akasema mniambie kwanza ndoto niliyoiota ni ya namna gani, alafu mnipe na tafsiri yake. Wale waganga na wanajimu wakamwambia mfalme, tutakupaje tafsiri ya kitu ambacho umeota sisi hatukijui? Akasema msiponiambia leo nawaua wote. Ndiyo Daniel nabii tunamuona anaingia pale. Unajua siku zote by the way, yani wachawi nao wanafanya mambo, lakini mwisho wa siku Mungu ndo anaibuka mshindi. Amen. Mpigie makofi Mungu. Unaweza ukatishwa tishwa sana na hawa wanini wachawi, lakini kumbuka yuko Mungu mkuu. Hata sasa hivi tulikuwa tunaangalia vitu hapa, watu wasema kwamba oh, unajua kama huyu mfalme wetu aliyepita Rais Magufuli alivyokuwa amekomaa kuhusiana na swala la corona, naambia hamna, hii ni biashara ya watu, hakuna nini na nini, chukueni tahadhari, lakini hatukubali chanjo. Uliona wa nini wajuzi wa mambo anasema eti anasema tunamtegemea Mungu, watu wanakufa. Sasa kwani Mungu na science kipi kilianza? Si Mungu ndo alianza? Ndo pale sasa mimi nasemaga kuna wasomi wasiokuwa na akili na kuna wasomi wenye akili. Huyu Albert Einstein aliwahi kuulizwa kwamba akili ni nini, akasema akili ni kile unachobakia nacho baada ya kutoa yote ulioyasoma shuleni. Hiyo ndio akili. Kwa sababu akili inaweza ikaiuliza elimu, lakini elimu haina uwezo wa kuiuliza akili. Ndio maana unaona Magufuli alivyokuwa na akili, ilibidi mpaka achukue mapapai aende akapime corona. Hiyo ni nini? Hiyo ni akili. Hiyo sio elimu. Lakini elimu inakuambia no, chukua hii hivyo. Kwa hiyo sasa huyu Nebukadneza naye alikuwa ni mjanja. Akaona no, hapa jambo la msingi hapa nalotakiwa kulifanya ni kitu gani hapa nachotakiwa kukifanya? Akawaambia msiponiambia tafsiri, kwanza mniambie ndoto niliyoiota, alafu mniambie tafsiri, ndipo nitakapoamini. Lakini Danieli Mungu alimfunulia, akaja Alivyokuja Daniel akaanza kumwambia mfalme kwanza kwamba akamwambia mfalme aliota sanamu ya kutisha imesimama mbele yake. Mfalme Nebukadneza akatikisa kichwa akasema, naam, huyu sasa, huyu ndiye. Akasema, akaanza kumfafanulia kwamba uliona hii sanamu kichwa kilikuwa cha dhahabu, lakini kifua na mikono ilikuwa ni fedha, tumbo na kiuno vilikuwa ni shaba, miguu ilikuwa chuma, alafu nyayo za miguu na vidole vilikuwa vimechanganyikana chuma na udongo. Nafikiri wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wanaelewa vizuri ni nini ninachomaanisha hapa. Lakini baadaye akampa tafsiri kwamba hivyo vyote ulivyoviona, hizo ni falme, zote ni falme. Kwa hiyo huo wakati Daniel anaongea na mfalme ulikuwa ni mwaka wa 605 kabla ya Kristo, tunasema BC. Kile kichwa cha dhahabu kile ulikuwa ndio ufalme wa Nebukadneza ambao ulishuka, alafu ule ufalme, maana Daniel alimpa tafsiri kwamba huu ufalme, hii dhahabu, hiki kichwa cha dhahabu ni ufalme wako, baada yako utatokea ufalme mwingine ambao ni fedha, kile kifua na miguu, mikono ambayo ni fedha, alafu utatokea ufalme mwingine ambao tumbo na kiuno uliona ilikuwa ni shaba, alafu miguu ilikuwa chuma, lakini nyayo za miguu na vidole vikawa chuma kilichochanganyikana na udongo. Kwa hiyo huo mwaka wa 605 ufalme wa Nebukadneza ukaenda. Zamani walikuwa wanahesabu miaka kurudi nyuma, hawakuwa wanahesabu miaka kwenda mbele. Kwa mwaka wa 605 ukaenda mpaka mwaka wa 550 ufalme wa Nebukadneza ukaanguka kwa mwanaye anaitwa Belshaza, ukaanguka, wakapewa Wamedi na Wajemi, ambao sasa ndio Daniel katika ile tafsiri alikuwa anatoa ile tafsiri kwamba hiyo ni ufalme wa nini? Wa fedha, ambapo ni kifua na mikono. Lakini mwaka kutokea mwaka wa 550 mpaka mwaka wa 336 huo ufalme wa Wamedi na Wajemi ukaanguka tena, ukaja ufalme wa Alexander Mkuu. Nafikiri tunasikiaga hizo taarifa zake, Alexander the Great. Ukaja huo ufalme ukaenda ukaenda mpaka mwaka wa 169 ukaanguka huo ufalme, ukaja ufalme unaitwa Roman Empire. Kuna mahali nakotaka kukupitisha. Ulipokuja ufalme ile Roman Empire, wao walikuja na sera iko tofauti na zile falme zilizotangulia. Falme zilizotangulia zilikuwa wakija kwako wakikuvamia, yani mfano zamani nchi zilikuwa zinapigana nchi na nchi. Let's say Tanzania imeenda kuipiga Kenya. Kwa hiyo tukishughulikia Kenya sawa sawa kwa zamani zile, manake wale wote tunawachukua tunawaleta wapi? Tunawaleta Tanzania. Tukiwaleta huku Tanzania basi wanakuwa watumwa wetu huku Tanzania. Au mfano Tanzania tupigwe labda na Kenya. Kwa wao wakitushinda wanakuja wanatuchukua wote tunaenda kule kwao hivyo. Lakini ulipokuja ufalme huu wa Roman Empire, wao wakaja na kitu, wametambulisha kitu cha tofauti. Wakija wakiwapiga, wanamchukua mtu wao, anakuja hapo, yeye ndo anawaongoza, mnaanza kupractice zile tamaduni za kule Rumi. Ufalme wa Rumi ulipokuja. Kwa hiyo ufalme wa Rumi ulikuja mwaka 169, ukaenda ukashuka ukashuka mpaka mwaka wa 0 Yesu akazaliwa. Yesu alipozaliwa sifuri wakaanza kuhesabu moja kwenda mbili, ukaenda ukaenda mpaka mwaka wa 439. Kwa hiyo ufalme umekaa kama miaka 600 hivi. Alafu ule ndo ulikuwa ufalme wa nini? Wa miguu ile chuma. Kwa sababu kile chuma Daniel alimwambia Nebukadneza kwamba chuma huwa hakuna mtu aweza akashindana na chuma, kinavunja vunja. Alafu akasema nyayo na vidole vimechanganyikana chuma na udongo. Yaani ni huo huo ufalme. Hata leo jamani, si mnaona Roman Empire ilivyo na nguvu? Nasikia papa ameenda mahali amani imepatikana, na ni Waislamu walikuwa wanapigana. Manake ndio huo unabii bado unaendelea. Kwa lazima tujue namna ya kuitafsiri Biblia, maana hiyo inaonekana kama ni vitu vitatokea mbeleni. No, vilishatokea tayari kwenye hicho kitabu cha Daniel. Amen. Yaani Daniel kama nabii alikuwa anaonyeshwa mambo yanayowahusu wao. Okay, point yangu ni hii hapa. Yesu ilibidi asubiri huo ufalme wa Roman Empire uje duniani. Na katika ndoto ya Daniel, Daniel anamwambia mfalme kwamba mfalme, kisha uliona jiwe lilitoka mbinguni likaipiga hiyo sanamu, lilivyoipiga ile sanamu ikawa ni kama mavumbi, ikapeperushwa, alafu lile jiwe likaijaza nini? Likaijaza dunia. Kwa maana kwamba hilo jiwe ni Yesu Kristo ametoka mbinguni, amekuja kupiga piga hizi falme zote hizi.
Alafu baada ya kuzipiga hizo falme, sasa yeye ufalme wake ndio umetawala, ufalme usiokuwa na mipaka. Amen. Hata watumishi wa Mungu yani hatuna mipaka. Hauwezi ukasema kwamba sijui nini na nini. Ndio maana Bishop Gary ametokea Marekani, amekuja hapa kwa sababu ufalme wa Mungu hauna mipaka tuliyowekewa na wakoloni. Ndugu yangu Barton anaelewa. Mwaka 1884 Berlin Conference chini ya Otto von Bismarck. Chancellor Otto von Bismarck, wakoloni waliweka mipaka Afrika, wakaanza kugawa, hii itakuwa Kenya, itakuwa Tanganyika hii. Lakini mwanzo Afrika ilikuwa yote ni moja tu. Lakini ufalme wa Mungu hauna nini? Hauna mipaka. Amen. Kwa hiyo sasa naomba kwanza tusome mstari mmoja hapa alafu niendelee. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tasoma kipengele kifupi tu. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Lakini pointi yangu iko hapa, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Amen. Sasa tunaangalia hapa, Yesu Kristo ilibidi asubiri hiyo dhana ya Roman Empire iweze kukamilika, watu waweze kuijua ulimwengu mzima. Aliacha miaka 169 huo ufalme uende uende, alafu kisha kamilika, ndipo yeye sasa aje huku. Na alipokuja lengo lake sio kutuchukua twende mbinguni. Alipokuja lengo lake ni kuuleta ufalme hapa. Manake anatoka mbinguni amekuja kushinda huu ufalme wa giza, na aliposhinda huu ufalme wa giza akatuteua sisi, akatuweka, alafu sisi sasa tunafuata tamaduni za wapi? Za mbinguni. Ukiwa uko hapa duniani unatakiwa experience mbingu ukiwa hapa duniani. Sasa jamani, utaishi duniani kama shetani, mbinguni ukaishi kama malaika kweli? Inakuja hiyo? Hiyo haiji kabisa. Neno mfalme kwa Kiingereza ni king. King manake Lord. Lord manake the owner. Ndiyo maana King means Lord. Lord means the owner. Hakuna mfalme anakodisha nyumba. Hakuna mfalme anakodisha gari. Anataka kwenda ziara akodishe gari. Hata sasa hivi mimi napenda, sipendi kuwaita hivi vyeo vya urais hivi. Napenda kuwaita kwa majina yale ya kibiblia yale. Tuna malikia wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio topu hapo. Yaani yeye ndio mwenye nchi, pamoja na wewe ni wa kwake pia. Lakini uwezo ukasikia huyu malikia ameomba, jamani naombeni mnikodishie kibajaji nataka nikafanye ziara. Huyo sio malikia huyo. Ndiyo maana ya neno king au queen. Ukienda Uingereza sasa hivi pale unaambiwa ukienda kununua ardhi pale kwenye nini ile nchi ya Uingereza, hiyo ardhi sio ya kwako. Hiyo ardhi ni ya malikia wa Uingereza. Pamoja na wewe mwenyewe unaekaa kwenye hiyo ardhi. Yaani ninyi wote ni mali ya nani? Mali ya malikia. Kwa hiyo Yesu Kristo alisubiri hii dhana iingie kweli kweli. Hakutaka aje wakati wa Alexander Mkuu, angeweza kuja. Lakini dhana ya Alexander Mkuu alikuwa akikupiga na kuchukua na kupeleka huko kwao Ugiriki huko. Au Nebukadneza akikupiga na kuchukua na kupeleka kwao Babylon. Kwa maana yake hata Yesu ilibidi aje apige ufalme wa shetani alafu atuchukue mbinguni tayari. Isingefaa. Asante sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo anaelewa, anajua kwamba no, hawa ngoja hii dhana iingie kwanza, ikishaingia ndipo niende sasa, alafu nikafanyaje? Nikifika pale basi. Amen. Kwa hiyo mahubiri yale ya mpendwa, tuvumilie, tutafika mbinguni, hayo ni mahubiri ya kidini. Tunajua ukifa utaenda mbinguni, lakini Mungu aliuleta ufalme hapa duniani, uexperience ufalme wake ukiwa hapa duniani. Ndio maana alisema msalipo semeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kama huko mbinguni.
Kwa tukipata mafundisho ya kidini kwamba sisi bwana lengo letu si ni kwenda mbinguni. Nilikutana na mtu mmoja nilimshangaa kweli. Akasema mimi bora niwe masikini kama Lazaro lakini mbingu nisiikose. Haleluya. Na mimi nikamwambia haleluya, utakufa masikini. Mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu, Mungu anasema tuumbe mtu kwa sura na nini? Alafu waende wakafanyaje? Wakatawale. Sasa unatawala nini? Nenda zile pambio oni, nimeahidiwa taji mbinguni, nimeahidiwa, na uzionaga misibani zinaimbwa hizo. Taji mbinguni, nimeahidiwa taji mbinguni. Hata nikifa nitatawala tena. Huku duniani umeshindwa kutawala hata mbuzi mmoja, ukamtawale nani mbinguni? Kwenye ufalme wa nani? Utawala wako wewe upo huku duniani, sio mbinguni. Mbinguni kule yuko mfalme mkuu, wote tutaenda kuabudu mbele ya mfalme mkuu. Unaenda kumtawala nani? Mungu ameahidi kukaa na watu mbinguni. Ndege, magari, nini, vyote tutatakiwa tuvitumie hapa hapa. Lakini ukiwa na dhana ya kidini kichwani, ile mchungaji alikuwa anaifundisha siku ile, hiyo mambo nakuambia utaona hayo ni mambo ya anasa tu. Mtu mmoja nilimsikia anasema, bwana, wao matajiri bwana mbinguni hawaendi. Nikamwambia tajiri wa kwanza kuto kumkuta mbinguni atakuwa ni Suleimani. Tuliwahi kufanya siku moja estimation ya Suleimani alikuwa anatumia shilingi ngapi lunch yake ya mchana. Tukiwa na Bishop James tuligundua kama bilioni 7 T shillings. Hiyo ni lunch ya mchana tu. Usifanye mchezo, mtu ana wake 1000. Wanakula nini hao wake? Na watoto hao wanakula nini? Lakini Biblia inasema ndani ya jumba lake kulikuwa na watenda kazi 300, wanakula nini? Biblia iko wazi naongea. Na wanazuoni ukienda ukiwafuatilia zaidi kitu wanachokiongea wanasema kwamba hao wanawake 1000 ni wale vichwa, lakini Suleiman alikuwa na wake 2700. Wanakula nini wote hao? Hata wenzetu wa dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa wake 4. Lakini kwanza ujue kwamba utawalisha namna gani, kwa sababu ukiwaoa tu alafu wanakufa njaa, hiyo ni dhambi. Wenzetu kwa dini yao. Amen. Sasa kama Sulemani alikuwa tajiri kiasi hicho, si tutamkuta jehanamu huko amekuwa kuni sasa. Lakini ni uongo. Eti tena Biblia inasema Mungu alimwambia Daudi, utanizalia mtoto, jina lake utamuita Yedidia. Huyo Sulemani huyo atakuwa ni mtu wa kustarehe. Mungu ameongea hivyo. Jamani, Biblia iko wazi. Atakuwa ni mtu wa kustarehe. Sasa starehe yake ni nini? Mimi sijui. Kama starehe yake ilikuwa ni wake wengi, ndio Mungu alimwambia atakuwa ni mtu wa kustarehe. Sasa utakataa, utamkatalia Mungu, we nani? Unashare we na Mungu. Lakini ukiwa kwenye mafundisho ya kidini, dini inamfunga mtu. Kuna mtu anaweza kawa na ubiri, hubirini nini? Hubirini wokovu nini? Hubirini injili ya wokovu, msihubiri kuhusiana na mafanikio. Hii ni kupotea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay, wokovu kama wokovu, mtu anapompokea Yesu, ule ni mlango wa mtu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haukai mlangoni ukiuelezea mlango. Nikikwambia hii simu bwana mjini inauzwa 20,000, utakachotaka kujua hautataka kujua habari za mlango, ambapo huo mlango umelembwa namna gani, kitasa chake ukikiangalia ni cha marumaru. Utaniambia toa ujinga hapo bwana, niambie duka gani linauza hiyo simu. Ambia mpendwa, tulia kwanza. Sasa ukienda hapo kwenye hilo duka nakwambia huo mlango sijui wameununulia China ule mlango, utaona hii story inaboa. Utafanya nini? Utaondoka. Kwa nini? Kwa sababu unataka kujua kilichoko ndani. Hii simu nimekuambia inauzwa 20,000, ni duka gani? Kwa wahubiri wengi tunachokifanya ni ile kuwaambia watu hapo kwenye mlango hapo, jamani jamani, muokoke, muokoke tu tuende mbinguni, muokoke tu. Tunajua siku tukifa tutaenda huko. Lakini hii dunia jamani na yenyewe ni nzuri. Mimi sipendagi ule utenzi unasema sijui nisikae duniani ni mahali pa shetani. Hapa sio mahali pa shetani. Shetani alitupwa huko kuzimu. Hii dunia tumeumbiwa sisi.
Nafikiri mnakumbuka ule ubeti, ule wimbo, mbele ninaendelea ninazidi kusogea. Kuna ubeti fulani pale unasema nisikae duniani ni mahali pa shetani. Ukishapaona ni mahali pa shetani, ndugu yangu, utaishi maisha ya shida. Yesu Kristo alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hakusema nawaondoa ulimwenguni kwa sababu huko kuna mtapitia mambo alisema mjipe nini? Mjipe moyo. Nataka nisome hapa andiko lingine nikiwa naelekea kumalizia malizia, sitakuchukulia muda wako mrefu sana kwa siku ya leo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Wakili, Biblia ya Kiingereza inasema ambassador. Tukirudisha hilo neno kwa Kiswahili tunapata neno balozi. Balozi anayechukuliwa hapa kupelekwa Marekani, akawe balozi wa Tanzania Marekani. Biblia imesema mtu atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Mtu anayechukuliwa balozi hapa apelekwe Marekani hatumii gharama zake, anatumia gharama za ufalme uliomtuma. Sijui kama hiyo imeeleweka. Ndio maana pale anaposema msisumbukie tule nini tunywe nini, tafuteni tu kwanza nini? Ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Yaani huyu mtu akipelekwa balozi kule kwenye ile nchi, yani kiatu chake, nguo yake, mafuta kwenye gari na nini, kinacho, yani anayeshughulikia ni ule ufalme uliomtuma. Ufalme wa Tanzania kama umemtuma balozi kule Marekani akawe balozi, manake gharama zote na kosti zote za yule balozi zote zinabebwa na nani? Jamani, hamjui mbona mpo kimya sana? Hizo gharama zote zinabebwa na Tanzania. Kama Mungu ametutuma duniani, kwa nini tutajibebesha gharama? Gharama si za kwake yeye mwenyewe. Sasa kwa nini tu Kweli, asante sana. Kweli ni maarifa, tunakuwa hatuna hayo maarifa. Leo hii ukajitoa kimasomaso, kamkuta waziri mkuu amekaa hivi, ukaenda ukamtandika kofi. Mnaona mnacheka maana mnajua ni nini kitakachotokea. Lakini hiyo itakuwa ni kesi tu kwamba amefanyaje, waziri mkuu alivamiwa na mtu. Tunakumbuka hata wakati fulani mzee wetu Mwinyi alikuwa yuko anahutubia hivi, amewekewa maiki anawahutubia Waislamu. Sasa yule ni kiongozi, lazima aongee kama kiongozi, ni rais mstaafu. Kwa akawa anawaambia watu kwamba jamani, matumizi ya mipira yale, nafikiri mnanielewa. Kijana mmoja akaona, sisi tumeishika imani, anaanza kutuambia, na maana huyu anachochea uzinzi. Akainuka kama anaenda kutengeneza maiki. Hakujali yule ni mzee, alimkata kofi moja wap. Yule kijana akachukuliwa hivyo, mahakama nini zile mamlaka zikamchukua naye. Lakini Mwinyi yuko hapa hata hajaongea chochote. Lakini mamlaka husika zilihusika naye vilivyo. Mpaka baadaye yeye mwenyewe mzee Mwinyi akaja akasema msameheni tu, mwachieni tu. Ndio yule kijana nafikiri aliachiwa, lakini kilichotokea kule ni siri yake. Mzee Mwinyi hakuongea chochote, lakini kilichompata yule kijana ni siri yake. Sasa leo tunapoangalia hivi kwa maandiko haya ukisoma kitabu cha Luka 17:2 anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa mabalozi hawa. Hapa ametumia neno wadogo hawa, lakini mmojawapo ya mabalozi hawa. Ukiwapiga hawa, okay, it's fine. Lakini ukienda, nenda katafute balozi wa Ufaransa, nenda umkate kofi. Hey! Hiyo ndugu yangu ni kesi tofauti na ile ya waziri mkuu uliyompiga. Kwa sababu hapo haujampiga balozi, umepiga nchi ya Ufaransa. Umepiga mwakilishi wake. Kwa tungeelewa hii dhana ya kifalme, tusingekuwa tunahangaika na watu wanaanza, oh, unahangaika nao wa nini? Acha mamlaka itachukua nafasi yake. Wewe ni balozi. Wewe ni balozi wa serikali tukufu ya wapi? Ya mbinguni. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa ili tukilielewa mafundisho haya, dini haiwezi kukufundisha. Dini inatufanya tunakuwa wanyonge. Dini haikupi kuuliza maswali.
Dini inakufanya wewe umekaa tu huko, basi unasubiri tu hiyo siku parapanda ilie uende mbinguni. Na kawimbo kale nasema tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji anapewa mshindi aliyeshinda vita. Ni vita gani ulikuwa unapigana navyo? Umkuta tu mtu njiani, taji. Unamvalisha taji. Wewe unamvalisha kwanza, watu watakuona huyu vipi huyu? Lakini lazima kuwe na mashindano. Hata shuleni jamani, wanafunzi, si ndio mnakuwa na mashindano ya kukimbia, alafu naambiwa kuna zawadi iko hivi na hivi, si ndio eh? Naomba nimalizie na hii hapa, hasa hasa kwa vijana. Dini itakwambia usizini, kwa sababu ukizini utachomwa moto. Iko sawa? Sasa dini itakwambia hivyo kukutia hofu. Nakumbuka tulikuwa kwenye kanisa mojawapo hivi, kwenye dhehebu fulani hivi, ndugu yangu James atakuwa anakumbuka vizuri. Tulivyokuwa pale kulikuwa na mtu alikuwa analea watoto. Anawalea wanakuwa, lakini kila siku usizini utakufa, utakufa, utakufa. Basi wale watoto wakakuwa na hiyo, mtoto mleavyo ndivyo afanyavyo akuavyo. Watoto wakakuwa na hiyo dhana kichwani, nikizini nitafanyaje? Nitakufa. Lakini baadaye kijana mmoja akateleza. Alivyoteleza, akaona ile imemwingia hukumu kwamba hii usiku wa leo hapakuchi mimi nakufa. Kwa sababu ndio mahubiri amekuwa akifanyaje? Akiambiwa haya. Siku hiyo pakakucha hajafa. Akasema labda Mungu amenihurumia, lakini leo hii siku ya pili hapata kucha. Pakaenda tena hajafa. Kwa hiyo ikabidi aende awaambie wenzake, jamani, nilimkosea Mungu. Ehe, ulimkoseaje? Nilifanya hivi na hivi lakini sikufa. Haukufa eh. Ikabidi waanze kumuuliza sasa, hivi hivi ikoje, ikoje, ladha yake inafananaje fananaje? Kijana ikabidi aanze kuwaambia vijana wenzake, ndugu yangu nakuambia, naomba nisiongee sana, nafikiri tuna watoto hapa. Vijana walifungulia koki, sio kufungulia, waling'oa koki ile kama Masanja anasemaga hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanagundua kuna kitu hapa hakikuwa kiko sawa. Hiyo ni namna ya nini? Namna ya dini. Lakini kwenye ufalme wa Mungu tunakuambia usizini kwa sababu hiyo raha unayoisikia dakika moja hiyo inaweza ikasababisha maisha yako yote yakaharibika milele. Yaani ukiacha tu kwenda motoni, kwa sababu mtu aweza akatubu na hiyo siku na ukamkuta mbinguni, utaandamana useme huyu alikuwa amezini, mimi siingii hapa. By the way, na sio Mungu ametupa sisi ndio tuwe tunawasamehe watu. Yeye mwenyewe ndo anawasamehe. Lakini kuna kitu zaidi ya hapo. Dini itakufunga, ni kama inakufunga funga. Lakini ninachokuambia kwenye ufalme wa Mungu kwamba Biblia inasema usizini kwa sababu utaharibu future yako. Jamani vijana mnanisikia? Usifanye hivyo kwa sababu utaharibu future yako. Mabinti wa kike unakuta una miaka 16, 18 tayari umeingia tayari ujauzito. Umeharibu masomo yako, umeharibu future yako. Hii ndio ufalme wa Mungu tunaoambiana. Amen. Lakini kuna kitu kingine, mtu anaweza akazini alafu bado akaanza kufanya nini? Kufanya abortion, utoaji wa mimba. Nafikiri tunaelewa hiyo. Sasa hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Mfano, Mzee Josefu na Susan, mkewe Susan, sijui kama mnawafahamu. Hamwajui, lakini mtawajua tu. Mzee Josefu na Mzee Susan walimzaa mtoto anaitwa Johni, ambaye ni John Joseph Magufuli. Sasa hawa wangekuwa mfano, wangekuwa hawakuingia kwenye ndoa, wakaamua kwamba sisi ngoja hivyo, alafu huyu mama akapata ujauzito ambaye ni wa mtoto huyu John. Alafu waseme kwamba sisi sasa tunaamua kufanyaje? Tunaamua kutoa hii mimba. Walikuwa hawaui tu huyo mtoto anaitwa John, no. Walikuwa wanaua flyover, walikuwa wanaua bwawa la umeme lile la Mwalimu Nyerere, walikuwa wanaua ATCL, walikuwa wanaua barabara za lami.
Walikuwa wanaua na vitu vyote unavyoweza kuorodhesha vyote, walikuwa hawamuui huyo mtoto tu. Ndio maana kwenye ufalme wa Mungu ya kukuambia usizini, kijana usizini. Kwa nini? Kwa sababu hicho unachokifanya huyo unayemuua. Mariamu angetoa mimba, tungekuwa hapa sisi leo. Hakuwa tu anaua mtoto anaitwa Yesu. No, alikuwa anaua wokovu, alikuwa anaua uponyaji, alikuwa anaua ufalme wa Mungu, alikuwa anaua kila kitu unachokijua wewe. Ndiyo maana ya kwenye ufalme wa Mungu nimekupa tofauti ya ufalme wa Mungu na dini, kwa sababu dini ipo kama inakufunga funga hivi uwe mtumwa fulani hivi na nini, lakini ukiingia kwenye ufalme wa Mungu hapa tunakuambia kila kitu, kwa sababu ndio hasa ufalme wenyewe namna ulivyo. Amen. Ndio maana unaona watu wengi sana hawataki sana kwenda makanisani. Kwa nini hawataki kwenda makanisani? Kwa sababu habari inayohubiriwa sio suitable kwao. Jamani, mpaka shetani anatushinda. Jitu linapotaka kwenda kujiunga Freemason, linaambiwa bwana njoo huku huku tunasaidiana. Ambia mimi siji huko bwana, nyinyi si mnamwabudu shetani. Ambia mimi sisi huko hatumwabudu shetani. Ila tunachokifanya tunasaidiana tu. Kwa hiyo tukisaidiana basi hivyo mambo yanakaa vizuri. Anasema aha, basi ngoja na mimi nije nijiunge. Alafu akienda akijiunga anakutana na mfalme kule ni Lucifer mwenyewe. Na ulishaingia na hakuna kutoka. Lakini sisi kila siku jamani, njoo uokoke uende mbinguni, njoo. No, watu sasa hivi wanataka kusikia maisha yao yatakuwa namna gani. Ndiyo habari njema ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu akiongea anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu alienda kutafuta hazina. Ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyeona shamba lenye mali. Kwa maana yake ufalme ni mali. Ufalme hauongelei tu kwenda mbinguni. No, huko ni kwetu jamani, huko ni kwetu. Sijui kama naeleweka. Mungu hakutuumba ili atupeleke jehanamu. Jehanamu ameumbiwa shetani. Shetani nao anajaribu kuwashawishi wanadamu. Kama Mungu ni baba yetu na anasema anajua kutupa vipawa vyema kuliko sisi tunavyowapa watoto wetu, swali ni kuulize, mtoto wako hata akosee namna gani, unachukua rungu kupiga kichwani? Unachukua moto, unakoka moto, unaenda unamtupia huko motoni, aungue huko, mtoto mjinga sana huyu. Sasa inakuwaje Mungu sisi, yani sio dini kweli imetupiga mahali fulani? Inakuwaje sisi Mungu anasema yeye ni baba mwema kwetu kuliko sisi tulivyo wema kwa watoto wetu, alafu anatuchukua anatupeleka motoni, tunaenda kufa huko. Ambia naenda ukafe kule. Na mimi ilikuwa inanisumbuaga sana. Mhubiri anasimama hapa anasema Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Nawaambia katika kanisa hili yawezekana mteule ni mmoja tu. Ilikuwa inanisumbua. Yaani tu wote hapa sisi wote mteule mmoja tu. Biblia inasema ukishaokoka umeshakuwa mwana, umeingia katika ufalme wake. Ukishaingia katika ufalme wake, wewe kaa huko sasa, acha kufanya makosa sasa. Amen. Bwana asifiwe. Mnaweza mkawa na kibaka mtaani, anawasumbua, anaiba, pelekwa polisi, mara ametoka hivi hivi, alafu mwisho wa siku unasikia bwana walimpiga yule nini akanini akafa. Wewe unasema afadhali, maana sasa huku vitu vyetu vilikuwa vinapata shida, na hasa kama waliwahi kupitia ka TV kako ndio umetoka kukanunua kale ka flat screen kale na akapita nako, utasema afadhali bora hata wamemuua huyu. Lakini usidhani wazazi wake watafurahia. Wazazi wake wataweka msiba, watamlilia kwa sababu alikuwa ni mtoto wao, hata kama alikuwa ni jambazi. Vipi sisi kwa Mungu wetu ambaye anasema ni baba? Otherwise basi tutakuwa tumedanganywa mahali. Lakini kama kweli ni baba, ukishakubali kuingia katika ufalme wake, basi we ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. Je, umebarikiwa?